Kila kitu kinaongeleka, mimi niko tayari kujirekebisha.
Yule mganga anaonekana kabisa anaweza kumtibia.
Uongo wo, uongo, uongo wo, uongo, uongo, huo ni uongo.
Kabadilika ghafla.
Kuna maana gani ya kuja kwangu alafu tunataka tubishane?
Watu wana kijicho, sio kwamba labda kijicho kidogo hiki, watu wana roho mbaya, kuweni makini nao. Nipe begi langu, ile fimbo yangu kaeke kwenye kizambata ndani huko, kizambata kile, yaani ukuta na ukuta iweke pale.
Sasa mke wangu, mbona umejifungia mlango?
Mlango sasa hivi unajua kama kuna wezi. Nilikuwa nimepumzika ndani ndio maana nafunga mlango.
Basi sawa, mimi ngoja nikapumzike.
Hebu subiri kwanza mlango, tulia kwanza. Kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Kitu gani sasa?
Mlango naomba ukanisaidia kuchukua maji pale, nilikuwa nimekinga maji ya mvua.
Mke wangu leo umekuja kivingine leo. Hebu ngoja nikusaidie.
Mume wangu ni huku. Leo kweli baba ni uwe.
Mke wangu leo ndio namuona yule mwana wangu leo nilomuoa kwenye saba ile saba ya mwanzoni. Ndio hii hapa naiona leo.
Wewe naye kidogo maaba kidogo tu ushaanza kuchanganyikiwa. Hebu nipishege mimi.
Basi nisije nikaribu. Maana naweza nikapata leo. Na nimekaa vizuri siku haya. Sawa.
Vipi?
Yaani unaniuliza mimi vipi? Mimi na wewe tulishamalizana shemeji. Kwa sitaki uniletee matatizo. Sitaki kabisa matatizo na mtu. Wewe ni mke wa mtu. Unakuja kufanya nini? Habari gani, mazoea gani ambayo unayo na mimi?
Mimi nimeimisi ukaiponde. Kumbe wewe mbea, alafu unaweza.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sio mbea kama ulivyokuwa unasema. Mimi nilimwambia Omiko kwa sababu nyinyi mlikuwa mnafanya dhambi kweli. Na kweli mlikuwa mnafanya dhambi na mnafanya dhambi. Sasa mimi umeniingiza kwenye dhambi hiyo, sasa ni kama ajali. Sio kila muda unakuja hapo unataka uiponde uiponde. Niiponde nini? Mimi siipondi na sitaiponda tena.
Aha, umeninogesha hapo, nataka kuniletea dharau. Sasa nataka tukaiponde tena.
Wewe. Hebu shemeji tulia wewe.
Hebu twende.
Mama.
Eh.
Vipi? Umepona?
Nimepona.
Hamna popote panakuuma?
Siumwi chochote. Pazima hapa. Mimi nakwambia hii michezo ya yule mzee.
Hata siamini mama yangu.
Huamini? Hii michezo ya kama yule alifanya mtu wa Mungu, lakini yule mchawi tu mkubwa.
Nimefurahi sana mama yangu, umekuwa mzima.
Mimi mzima, mzima kabisa.
Yule mzee kweli kiboko.
Maana hapa nilikuwa naona tena acho chagenda, acho chobwela, acho chogenda, acho chobwela. Unajua maana yake? Hicho kinaondoka, hicho kinarudi, hicho kina yani.
Sijui mama.
Mimi mwenyewe tu ugumu nilionao. Yaani yule sio wa kuingilika, lakini mimi mwenyewe nina roho ngumu tu.
Ndio.
Yaani kama ni wanafunzi basi mimi ni mwanafunzi sijui nahitimu chuo gani. Mgumu, lakini yule baba yule sio wa kumchezea. Lakini ufikiri nakubali? Hata sikubali. Na hapa bado.
Mpaka kieleweke.
Sikaniponya hapa. Kajiroga yeye. Nitamrudia tena. Mpaka kieleweke. Na wewe mwanangu uchukue roho ngumu kama ya kwangu. Sio mtu anakujaribu tu unaacha mikoba. Hiyo sio itikadi yetu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ila alinirusha roho. Chogenda, chobwela. Wewe sasa hapa sasa akili imeshakaa sawa. Maana kama aliniweka kibanzi vile kwenye mapafu. Sasa hapa kanisongee kigali cha muhogo mwanangu na vichuzi vangu vya jana vya kuku nile.
Sawa mama, ngoja nikakupikie mama yangu.
Ah mwanangu. Yaani wewe mzee kama wewe. Hivi wewe mzee kama una nini wewe? Lakini unayepambana naye kumbuka kwamba ni mgumu, nimekaza, niko ngangi nginga. Mimi ndo Nyamlali. Jina la bibi yangu mzaa mama hilo. Nyamlali.
Mbwembwe, kumbe uko hapa nje? Sikujua kama uko nje rafiki yangu.
Mwanne, hapa ndo kwa babako mdogo, si ndio? Kwa hiyo uliniambia ndo kwa babako mdogo, kumbe yupo ndani na Omiko anaiponda, si ndio? Sitaki shari na nyinyi, na kama ningetaka ningeipiga moto nyumba hii. Nimekuja kiheri, sipo kwa shari.
Mbwembwe, samahani rafiki yangu, naomba tuongee. Naomba tuongee kidogo, nisamee lakini niko chini ya miguu yako ndugu yangu. Naomba tuongee.
Sijauona mwili wako ndani ya miezi 4, na kila ninapozungumza na wewe unanisumbua na kunikaraisha na kunitukana. Omiko, furaha yangu umeweka wapi? Sura yako kwangu utaiweka wapi? Hizi ndio busara zako, haya ndo maneno yako, na haya ndo malipo yako, si ndio? Mwanne, wewe ni mnyama, yaani wewe ni zaidi ya mbwa mwitu. Sasa ningefanya kitu gani ili uweze kujua kwa mimi nakupenda mke wangu? Umenipanda vile ambavyo utakavyo wewe kama ngazi ya kanisa, na mshahara tu ilikuwa tu ni kinanda. Una chochote ambacho ulikuwa unanilipa. Sasa basi, askari mzuri ni yule ambaye asiyedharau silaha yake ndani ya uwanja wa vita, hata ikiwa ndogo kiasi gani, kwa sababu hiyo ndo ambayo inamlinda. Nini maana yangu? Nahisi Mwanne, furaha yako ni Omiko, na Omiko furaha yako ni Mwanne. Naepusha shari, ndugu yangu, nipo chini ya miguu yako. Wewe hukunikosea mimi, ila mimi ndio nimekukosea wewe, kwa sababu mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, mimi ni fala. Nimeepusha shari. Kama ningekuwa wewe au nikamuua Omiko, manake mimi jengo la gerezani litanisubiri na maisha yangu yatakuwa yameshaharibika, na pia Mungu nitakuwa nimemkaraisha. Furaha yangu ni kuona wewe na wewe mkewana. Nitangaze tu kusema kwamba kuanzia leo wewe si mke wangu tena. Kwani na amani. Hili jambo mimi naliachia, na pia namwachia Mungu atie kadari zake.
Naomba unisamehe rafiki yangu. Najua nimekukosea. Nimekukosea sana, najuta kwa hili. Naomba unisamehe rafiki yangu. Unajua kuna mambo mengine sisi ni binadamu tumeumbiwa makosa. Kuna makosa mengine ndiyo ya kujitakia lakini ya kujutia baadaye. Haya ninayajutia mimi kwa sasa hivi. Naomba unisamehe rafiki yangu.
Naomba unisamehe mume wangu, naahidi sitarudia tena. Naahidi kuwa mke bora kwako, kuwa mke mwema. Naomba unisamehe mume wangu.
Leo ndiyo nimegundua Mwafrika tabia yake. Ukimuona mtu mweusi anakusaidia, kuna kitu anajilipa. Leo ndo nimegundua kwamba sisi ngozi nyeusi hatupendani. Nikwambie kitu, huyo shetani ambaye amekupitia mwambie arudi asawazishe wewe na Omiko. Mwanne, neno langu la mwisho nataka nikwambie. Tangu nilivyoanza mahusiano na wewe, niliandika kitabu changu cha kumbukumbu. Maneno yote ya duniani niliandika. Maneno yote ya busara na ya kimapenzi niliandika. Kitu ambacho nakumbuka, katika kurasa ya mwisho kuna neno moja nililiandika na kuna neno moja nilisahau kwenye kitabu changu. Neno la mwisho niliandika delete, maana yake futa kumbukumbu. Nilisahau kuandika neno msamaha.
Vilio vinatawala.
Mume wangu. Mume wangu.
Mwanne, haya ndio uliokuwa unayataka, si ndio? Nishakwambia kuhusiana na mume wako atakuwa anakufuatilia unavyokuja huku. Unaona sasa? Ameshajua kila kitu, eh? Nitaweka wapi sura yangu? Nitamwangaliaje mimi huyo mbwembwe? Nitaangaliaje wanakijiji watanichukuliaje mimi? Eh? Au unataka niame kwenye hichi kijiji Mwanne? Ah!
Omiko. Omiko! Ina maana nizungumzia wewe tu jai kuhusu mimi, si ndio? Una maana nizungumzia wewe tu. Ina maana umesahau wakati unaponibinua miguu juu. Umesahau wakati najitahidi mtoto watu utaki kukuridhisha Omiko. Kwa nini?
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, Visasi vinashika hatamu.
Siku yoyote mtakaoamua kuja mjini, mje na fimbo yangu na hizo nguo msiziache, na ile nyumba kabidhini mtu wa kuilinda. Ushaelewa?
Ndio baba.
Sawa Kisonoko?
Sawa baba.
Hilo tu basi nilikuwa nikuambia. Uwe makini na watu pia vile vile. Watu wana kijicho, sio kwamba labda kijicho kidogo hiki, watu wana roho mbaya, kuweni makini nao. Nipe begi langu. Hiyo fimbo yangu kaeke kwenye kizambata ndani huko, ita kizambata kile, yaani ukuta na ukuta iweke pale. Mimi naambia salamu. Bismillah.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu.
Kila kitu kinaongeleka, mimi niko tayari kujirekebisha.
Yule mganga anaonekana kabisa anaweza kumtibia.
Uongo wo, uongo, uongo wo, uongo, uongo, huo ni uongo.
Kabadilika ghafla.
Kuna maana gani ya kuja kwangu alafu tunataka tubishane?
Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi.
Bana, mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Mbwembwe Ramadhani. Leo nataka niwaambie jambo moja mashabiki zangu. Kwanza nashukuru mashabiki zangu wote kwa kusapoti mzigo wangu au series yangu pendwa ya Kipande cha Sanda, na series kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imefanya vizuri. Sina namna ya kusema zaidi ya kuwashukuru mashabiki zangu. Nyinyi ndio mlifanya Kipande cha Sanda mpaka leo hii kuwa kubwa. Ni series ambayo inazungumziwa vizuri sana mtaani, series yenye maadili, ni series nzuri inaangalika na yenye kuelimisha. Nipo na crew yangu nzima kama mnavyoiona leo, ila tu kikubwa nimekuja kuambia kwamba Kipande cha Sanda nimeifunga, na baada ya kuifunga kama mlivyoona, nafungua series mpya inaitwa Kinu Cheusi. Ni series yenye maadili mazuri, ni series ni nzuri na nimekuja kuifanya Kukubichi, na kama mnavyoona tu na wasanii wangu, nipo na crew nzima na Mbwembwe Film. Licha ya Mbwembwe Film tu, na pia nipo na mashabiki mbalimbali kutoka Tanzania. Bwana Mbwembwe, tunaomba tuje kushiriki jambo lako. Nashukuru wamekuja na nimewapokea. Kikubwa tu nawashukuru wa Tanzania, kama mlipokea Kipande cha Sanda, naombeni muipokee Kinu Cheusi. Bila nyinyi kazi haziendi. Nyinyi ndio kila kitu. Kila jambo lina wakati wake. Subirini Kinu Cheusi. Najua mtakuwa mmemisi sana Kipande cha Sanda, ila mwisho wa Kipande cha Sanda ndio mwanzo wa series mpya ya Kinu Cheusi. Thank you.
Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaazaa kijijini.
Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mbwembwene anateseka na mapenzi, familia yake haieleweki, mke naye kila siku kesi, mara si mara wivu haeleweki. Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda kina mengi. Binyamlali uchawi ameuendekeza, ona anatesa watu wengi.
E bana, mambo vipi popote ulipo ndugu mtazamaji wa Miujiza TV. Sale Rashidi ndio jina langu, naweza kuniita Sale Classic, lakini sasa hivi wananiita Waida. Leo nimekuja bana hapa katika Mbwembwe Film. Wamefanya kazi kubwa tena nzuri sana. Sitaki kuihadisia mimi ukasema oh, jamaa anaifagilia, lakini bahati nzuri nipo na mkurugenzi wa Mbwembwe Film, tutakuja kumuuliza mambo vipi bana.
Fresh ni aje?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Naam, ndugu yangu.
Bana, umetoa filamu moja kali balaa. Tena tukizungumza balaa tunazungumza balaa ya Mungu. Umeyapokeaje matokeo ya ile filamu? Kwa sababu ilipata view wingi na watu walisapoti na comment nzuri nzuri walitoa. Hebu tuambie idea mpaka ikatoka ile kipande cha sanda.
Da, ndugu yangu, kwanza shukrani sana. Nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu kwamba ametupa tukiwa wazima. Tumekutana tena. Niseme kwamba ile idea imetoka mbali sana, ile idea kipande cha sanda. Lakini tuje kwenye ufupi wa hicho kitu ambacho umeniuliza. Idea hii kipande cha sanda ni series kubwa ambayo mimi mwenyewe katika matarajio yangu mwanzoni wakati naifanya sikutegemea kama itakuwa hivyo. Kwa sababu wakati naanza kuifanya hii series, wakati naanza kuiandika series, nilisema hii series inahitajika mtu mmoja ambaye anaitwa Mzee Kama. Popote alipo, nazungumza hiyo nilikuwa nipo Tabora, alafu nimepiga simu nipo huku nampigia Kibiriti. Na bwana kuna series nimeandika lakini inaitwa Kipande cha Sanda, lakini lazima awepo nani? Mzee Kama. Unaona bwana, nikampigia pia na ndugu yangu Omiko hapa, kiongozi wangu, nikamwambia bwana kuna series kubwa na ambayo nataka nifanye lakini kipande cha sanda. Mmoja ambaye alikuwa ananipinga mimi ananipinga, nikamwambia Mzee Kama atampata wapi huko Morogoro huko. Nikamwambia sasa series hii kama hatutafanya na Mzee Kama, hii series haiwezi kuwa kubwa. Kwa bahati nzuri crew yangu kweli support, bwana wewe mtu aje, wewe mtu aje. Basi nikafanya michakato, Mzee Kama akafika. Baada ya kufika, nashukuru Mungu alifanya kile kitu ambacho tunakihitaji. Kiukweli ni sio mwongo, ni series ambayo imefanya vizuri. Ukizungumzia Tanzania, moja ya series ambayo imefanya vizuri, siri yako ambayo tunaiona, siri yako na Kitana. Hizo ni series ambazo zinafanya vizuri, nashukuru. Katika kategori hizo ukizungumza kipande cha sanda huwezi kuikosa.
Maana tumemsikia CEO alivyozungumza, lakini kwa nini lisitoke jina jingine likawa kipande cha sanda?
Hebu nisaidie. Hebu nisaidie kwanza hili swali kwanza, nisaidie kwanza kujibu.
Hebu rudia swali.
Kwa nini isiwe jina jingine kipande cha sanda ikawa ndo jina hususan wa tamthilia yetu? Eh bana, soma siara tunapozungumza kipande cha sanda, kwa sababu tunajua fasihi ni sanaa ya lugha inayotumia maneno na kuweza kuibua hisi katika jamii. Kipande cha sanda ni tamthilia iliyokuja kuweza kuibua hisi jamii husika. Si tunaona bwana, hususan Uswahilini uchawi kibao. Na wewe react mwanangu, uchawi noma vipi, umepitia au umo?
Mimi mule bwana Mzee Kama ndo watu ambao wana mashaka naye sana. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana. Mzee Kama ndo alicheza mule, mtu ambaye anakuja yani kwamba mtoto wake amefariki akasema asizikwe.
Ndio.
Mpaka atakapofika. Alipofika watu wakakuta ameshafanyaje? Umeshazika. Kwa pale ndipo alipoanza balaa, watu wanaamini kuwa Mzee Kama ni mchawi, lakini sisi tunajua Mzee Kama sio mchawi, ni mtu ambaye ana karama za Mwenyezi Mungu. Anaweza akazungumza kitu kikawa. Kwa hiyo kwamba kikubwa tunashukuru kwa kusapoti jambo letu kwanza kuja na uwepo wenu kwanza, sisi tunafurahi sana. Unaona, najua wote kwamba karibuni sana. Jua ambayo tumekuja kufanya sherehe kipande cha sanda. Kuu nzima tupo nao kama unavyoiona. Tupo na mashabiki zetu hapa na sio wao, wapo wengi, tuna mashabiki zetu na ndugu zetu na kuna wasanii, lakini pia tumekuja kutambulisha kazi yetu mpya. Inaitwa nini ile?
Inaitwaje kazi hii?
Si siri jamani.
Wewe tunaitoa sasa.
Kinu cheusi. Kinu cheusi.
Kwanza kuna neno kinu alafu cheusi.
Usikose kuja kuiangalia hivyo. Najua itafunika zaidi kwa sababu tulipotoka tumejifunza mengi, ingawaje tumefanya mazuri, lakini tunapokwenda ndo tunakwenda kufungua balaa. Kinu Cheusi, una uwezo wa kutuelezea kidogo, usikumalizie ukoko. Kinu Cheusi ikoje ikoje?
Yaani story kwa ufupi ni ya Mungu wangu, mbona kama nashikwa na kitete.
Tuelezee kidogo kidogo, si unajua kidogo, usifunue yote.
Hebu mpende aelezee mwenyewe.
Tukizungumzia Kinu Cheusi ni series yenye maudhui ya Kitanzania na ni series ambayo samani kama kuna watoto wasiangalie usiku.
Ndio. Kama kuna watoto wasiangalie usiku, mara miaka 18 hivi ndio inatakiwa iangaliwe.
Wasiangalie usiku.
Chini ya miaka 18
Waangalie lakini wasiangalie usiku. Ni series ambayo inatisha.
Hapo nimekuelewa.
Series zangu zina maadili, hamna mambo ya kiuni na maadili, ila tu ni series ambayo inatisha, ni series ambayo nzuri na series ambayo inaelimisha jamii.
Ndio.
Kwa kuwaibulia tu siri, kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Msisi wala Msisiri.
Bana, kuna mzee mmoja anaitwa Msisi wa Msisiri, lakini tunakushukuru sana CEO wa kikundi hichi, lakini tuwasikilize pia baadhi ya memba ambao wanahusika. Dada, mambo vipi?
Poa.
Hebu jina lako nani?
Kwa majina naitwa Husna Saidi, jina la sanaa Kidawa.
Husna.
Jamani, jamani, mimi sisemi, yani furaha nilokuwa nayo. Sisi tunashukuru kwanza, tunashukuru mashabiki wetu. Mashabiki wametupokea vizuri sana. Yaani tunawashukuru, tunawashukuru, tunawaomba. Yaani hichi kitu tunachokileta, yaani wanasema yani ni zaidi ya kile. Tunaombeni mtu support jamani.
Bana, wanaomba wasapotiwe. Na kwa nini tusikusapotini? Kwa sababu mnaleta kazi nzuri. Je, katika Kinu Chetu Kinu Cheusi pale umechukua nafasi kama nani katika uhusika?
Mimi nimechukua nafasi kama mke wa Mbwembwe, lakini ambaye ni mwanamke ambaye mshirikina, ambaye hana maadili, amfuatilii mume wake jinsi anavyotaka.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anachopanda cha kwake anataka kukifanya kile alichotumwa na wale wakuu wake. Kwa mwisho wa siku nakuja kuambulia kitu, yaani nakuja kuambulia kitu sicho, nakuja kujutia mwenyewe kwa nini nimefanya kile kitu.
Bana, huo ndio tunasikia raha, lakini pia tunasikia utamu. Sasa utamu hapa hatumalizi, utakuja kuangalia we mwenyewe. Bana, nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Yes.
Naona una hamu sana eh? Una hamu sana. Umechukua nafasi gani katika Kinu Chetu? Kinu Cheupe.
Bwana, kwa majina kwanza naitwa Omiko.
Ndio.
Kwenye Kinu Cheusi, kwenye familia yetu ambayo ndo kinu chenyewe cha uchawi kinamilikiwa na familia yangu pale. Kuna mtu mmoja ambaye ndo mjomba wangu anaitwa Mzee Msisi wa Msisiri. Yule ndo anamiliki kinu, amemuua mama yangu na mdogo wangu ambaye anaitwa Kisisina yuko nyuma hapo.
Ndio.
Yule sasa, afu sisi hatujui kama ni wachawi. Kwa hiyo kuna mazonge zonge mengi sana kwenye ile familia. Kuna mdogo wetu mwingine ambaye anaitwa Mwajuma, yupo nafikiri si yuko wapi. Yule ndo alikuwa amekuja kubainisha kile kitu baada ya huyu kutaka kumuua mdogo wake kwa maelekezo ya wachawi akiwepo na mjomba wetu. Sasa sisi hatukutaka kumpeleka hospitalini, wao wanataka ende akapigwa sindano afe, sisi tukagoma, ndo mambo akaanzia pale. Kwa hiyo ni bonge moja la movie. Kama Kipande cha Sanda ilikuwa na trend, naambiwa kwamba kuna uchawi ambao hakuna. Sasa huku sijui tuiteje, maana huku kila mtu anapaa kasoro
Bana, huku kila mtu anapaa, usikose bana kuangalia.
anapaa.
Wacha twende kwa mtu mwingine. Mambo vipi bana?
Kama kawa.
Jina lako?
Na mimi kwa majina naitwa Mohamed, jina la sanaa natumia Mu Mpemba.
Ndio.
Na nakusikiliza kiongozi.
Umeact au umecheza nafasi gani katika mchezo wa Kinu Cheusi?
Mimi Kinu Cheusi sijashiriki, ila nilishiriki kitambaa cha sanda.
Okay.
Kitambaa cha sanda nilishiriki.
Una wito gani kwa jamii kuja kuiangalia hii filamu inayoitwa Kinu Cheusi? Unawaambiaje Watanzania kiujumla?
Mimi nawaambia kwamba waje kutazama Kinu Cheusi.
Kama waliipenda kipande cha sanda, basi na hii waipende pia. Kama waliipokea kipande cha sanda, basi na hii waipokee vile vile kama walivyopokea kipande cha sanda.
Bana, tunashukuru. Turudi kwa CEO, tumsikilize kama ana contact zozote Instagram, Twitter zake, ili tuweze kuhot na kuweza kupata elimu. Sio kazi kwako, kuna watu wanataka wafanye contact na wewe na mawasiliano na wewe, lakini wapo pia wadau ambao wanaweza kukupromote zaidi hapo ulipo. Hebu waambie, na kama kuna contact pia uwahadithie.
Nadhani swala zima la namba zitapatikana na tutaandika pale chini wataziona. Jambo la kwanza. Jambo la pili pia mimi niwashukuru sana mashabiki zangu wote na niwashukuru Miujiza TV. Ukiwa na kiongozi hapa pambana, ukiwa na kiongozi hapa kusababisha zoezi letu linaenda vizuri. Ila tu nawaomba kama waliweza kuipokea kipande cha sanda, basi naomba waipokee na hii kinu cheusi. Jambo kubwa ni hilo, tunawaombea Watanzania wabariki kazi yangu na mimi nawaombea pia.
Sharo, tunakushukuru sana, usitoke, angalia Miujiza TV tuje tuone vipi wanapofanya kutoka kitando kipande cha sanda na kinu cheusi. Miujiza TV ndio TV yetu. Karibu Sharo.
Oh, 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 yeah. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Mwambwene anateseka na mapenzi, familia yake haieleweki, mke naye kila siku kesi, mara si mara wivu haeleweki. Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda kina mengi. Binya mlali uchawi ameuendekeza, ona anatesa watu wengi, anatesa watu wengi, anatesa watu wengi.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda,
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda. No, oh, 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 yeah. Kipande cha sanda, oh, kipande cha sanda.
Kinu, kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Oh, oh, oh yeah. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Fahari wa kinu, mateso kwa wanadamu. Utulivu wa kinu, umauti kwa wanadamu. Ufahari wa kinu, mateso kijijini. Utulivu wa kinu, lazima kimwage damu. Kinu, kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu, kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.